Karibu Bongo Vibe. Hii ndiyo chaneli namba moja kwa ajili ya habari za mastaa wa movie, wasanii, breaking news za moto, gossip za kuaminika na orodha kali za top 10 ambazo huwezi kuzipata mahali popote pale. Tafadhali tunakuomba utumie sekunde moja kubonyeza neno subscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kuzipata video zetu kila wakati ambapo tunakuwa tunaziachia. Bongo Vibe, we make you vibe. Nataka nikupe siri ambayo pengine hukuwahi kuifahamu kuhusiana na Kelvin pamoja na Loveness na mahusiano yao. Naamini hii hapa sidhani kama kuna mtu alikuwa anaijua, bali wameifanya kwa siri mpaka pale ambapo pengine wameipanga kwa surprise. Sasa ungana nami mwanzo mpaka mwisho hii video ukapata kufahamu juu ya nini hasa ambacho mimi nataka nikwambie leo kuhusiana na Kelvin pamoja na Loveness. Lakini bila kusahau ni kwamba najua mnapenda sana couple yao jinsi inavyoonekana, mnapenda the way ambavyo wamekuwa wakiigiza pamoja. So kama ni mmoja miongoni mwa wadau ambao wanaikubali sana hii couple, hebu onyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe hii chini ya video ili wa kwanza kabisa kuwa notified kila wakati ambapo tunakuwa nakuletea video mpya. Lakini pia kama umependa ile movie yao jinsi ambavyo wanaigiza ya mtoto wa boss na dada wa kazi, basi ukisubscribe utakuwa umeonyesha love ya kutosha sana kwamba unawakubali jinsi ambavyo wameigiza mle ndani. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe. Tuanze moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho wa hii video ukapata kufahamu kweli wote juu ya nini hasa ambao hawa jamaa wamekuwa wakikificha. Ni muda mrefu sasa hivi tumeweza kufahamu kwamba hawa jamaa ni wapenzi. Yaani ukimwangalia Kelvin pamoja na Loveness the way ambavyo wana act, kuna watu wamekuwa kibresi kabisa kwamba wanastahili kuwa wapenzi, lakini kuna wengine ambao mpaka sasa hivi wanaamini kabisa kwamba kwa 100% hawa watu ni wapenzi. Lakini je, nini hasa ambacho kiko nyuma ya pazia kuhusiana na mahusiano ya hawa watu wawili? Na ndio maana nikaamua nikuletea hii exclusive ili mwisho wa siku uweze kufahamu ni nini hasa ambacho hatukijui ama tulikuwa hatukijui kuhusiana na mahusiano ya Kelvin pamoja na Loveness. Kuna kitu kimoja hapa ambacho nataka nikiweke clear kwamba wengi wameweza kumuona Kelvin na Loveness kwenye movie za hivi karibuni, lakini tulichokifahamu ni kwamba safari ya uigizaji wa Loveness rasmi kabisa kuingia kwenye mainstream alianza kuonekana akiwa hapa hapa Donta, na ndiyo sehemu ambayo aliweza kuibukia mpaka leo hii tunamfahamu Loveness akiwa ni moja ya watu ambao wanafanya poa zaidi na ikiwa couple na Kelvin. Sasa kuna kitu kimoja pia ambacho ulikuwa ukijui ni kwamba kabla Loveness hajaja, Kelvin alishawahi kuwa kwenye mahusiano na mwanamke ambaye aliweza kuzaa naye mtoto. Najua mtoto wake Kelvin wengi mlimuona kwa sababu niliwaletea video iliyopita, na huyo mtoto alikuwa anaonekana anapostiwa sana na Loveness mpaka ikafikia time mimi nikawaletea video hapa kuwa clarify ama kuiclarify ili muweze kufahamu kweli juu ya yule mtoto ni wa nani hasa. Sasa baada ya kile kilichoweza kutokea ni kwamba Kelvin hakuweza kudumu na yule mwanamke. So wakati anakuja Loveness ilikuwa ni kipindi ambacho Kelvin alikuwa ametoka kuachana na aliyekuwa mpenzi wake ambao aliweza kupata naye mtoto. Kelvin akawa ameanza maisha mapya. Wakati Loveness anakuja hakukuwa kuna mpango wote kwamba angeweza kuja kwa wapenzi, bali ilikuwa ni mpango wa kufanya kazi tu, lakini kama ambavyo tunafahamu hisia popote pale huaga zinajitokeza. Sasa baada ya kufanya kazi na watu wakawa wamebrace kinoma noma kwamba hawa watu wana deserve kuwa wapenzi na ukiangalia wanaendana kabisa, basi ndipo papo mdogo mdogo na wao wakaona wafanye iweze kuwa kweli. Lakini kuna kitu cha kuzingatia hapa ni kwamba ukifuatilia interview tofauti tofauti, bila shaka utakuwa umeshuhudia kwamba wamekuwa wakikana sisi sio wapenzi. Of course Kelvin amekuwa akisema hivyo, Loveness the same. Lakini je, unadhani kuna nini ambacho wamekificha hapa? Issue ni kwamba hawa jamaa wameamua hii issue waiweke private sana mpaka baadaye, kwa sababu wameamini kabisa kwamba endapo wakiamua iweze kwa public this time, maana yake watakuwa wanaonekana kama vile wanaendeshwa na hisia za mashabiki na wala sio hisia zao wenyewe. Ingawaje kiuhalisia wao wenyewe wanajua ni kitu gani ambacho wanakifanya, lakini kiuhalisia na kiundani zaidi hawa jamaa sasa hivi ni wapenzi. Kelvin kama ulishawahi kumsikia anasema kwamba ana mtoto na mke wake ni yule ambaye waliweza kuachana, na kweli Kelvin ana mtoto kabisa. Lakini speaking of recent mahusiano ya sasa hivi ni kwamba ana mahusiano Kelvin na Loveness, ingawaje hii issue iko private sana. Naamini naweza ikawa nimejibu swali la watu wengi zaidi, ijapokuwa najua wengine lazima watu watazidi kubisha, lakini ukweli ndio uko hivyo. So in case ulikuwa unaamini kabisa kwamba hawa watu wanastahili kwa wapenzi, basi ukisubscribe hapo chini utakuwa umetisha sana, lakini pia like video, then kwenye comment section tiririka maoni yako, utakuwa umetisha sana. Na mahusiano yao yalikuja kuanza pia. Kitu kingine ambacho nilikuwa nataka kusahau kuambia ilikuwa ni kipindi ambacho hii movie wakati Imeanzaanza, ilikuwa ni episode za mwanzoni kabisa ya Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi, ndipo ambapo ni kama vile officially mahusiano yao yalianza ku grow up mpaka leo hii ambapo tunaona sasa hivi ni kama vile kuna namna fulani hivi wanataka ku expose public, lakini kuna muda wanakuja kujishtukia, lakini the truth ni kwamba hawa watu ni wapenzi. So bila shaka umeipata hiyo exclusively kabisa. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe. Subscribe hapo chini ya hii video kama ni mmoja tu ambao mnatamani kupata updates nyingi, lakini pia unakubali hii couple ya Kelvin pamoja na Loveness. Lakini all in all, tukutane next video tuone nini hasa ambacho nitakuwa nimekuletea kama update kwenye channel yetu. Bye bye.